الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن
الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول: للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا إلى آخر الآية. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya pamoja katika siku ya Ijumaa katika msikiti wetu huu wa Al-Huda. Mwenyezi Mungu inshallah azipokee ibada zetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu inshallah awape afya, na wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni yao. Waislamu ndugu zangu, khutba ya leo kwa dakika ambazo ziko mbele yetu zimesimama, tutazungumza maneno ya al-Imam Shafi'i rahimahullah. Baadhi ya wanazuoni wanasema ni maneno ya al-Imam Shafi'i, wengine wanasema ni maneno ya Waarabu wenye hikma. Maneno haya yatakuwa ndiyo mwanzo wa khutba mpaka mwisho wa khutba. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu asema: jauharul mar'i fi thalathin, jauhari ya mtu, uzuri wa mwanadamu, dhahabu, thamani ya mwanadamu ni katika mambo matatu. Mwanadamu akiwa na haya matatu atakuwa ni mtu wa thamani. Akiyakosa haya matatu atakosa thamani kwa viumbe na kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ambalo mwanadamu akiwa nalo huwa ni thamani, asema kitmanul faqri hatta Yadhunna an-nasu min ghaflatika annaka ghaniyun, kuficha umaskini, kuficha ufukara, mpaka watu wakikuangalia wakafikiria kuwa wewe ni tajiri, na ilhali riziki ya kutia mdomoni huna. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili akasema kitmanul ghadabi hatta yadhunna an-nasu annaka radhin, ni kuwa na uwezo wa kuficha hasira mpaka watu wakikuangalia wakaona kuwa umeridhika, huyu akasirika, na kumbe una hasira zimekuja tele. Jambo la tatu, al-Imamu Shafi'i wasema kitmanu shiddati hatta yadhunna an-nasu annaka mutanaamun, ukuficha matatizo mpaka watu wakikuangalia wakaona kuwa wewe una starehe nyingi wakati huna chochote ambacho kwamba ni cha kukustarehesha. Haya mambo matatu ya Imamu Shafi'i ndiyo tuliyoyaona leo tuyafanyie khutba. Masala ya kuficha umaskini, masala ya kuficha hasira, na masala ya kuficha matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim aliwasifu watu ambao hawaelezi umaskini wao kila mtu, watu ambao wana dhiki ya maisha, watu ambao riziki ya kula hawana, lakini huwaoni hata siku moja wamepiga laini kwa matajiri, wala huwaoni hata siku moja wako misikiti ni wafanywa michango, wala huwaoni hata siku moja watembea tembea na kuwaomba watu. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Baqara, lilfuqara'i alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Mwenyezi Mungu awasifu mafukara, awasifu maskini ambao huenda katika jihadi. Maskini wale yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affuf, namna wanavyojizuilia kuomba, namna wanavyojizuilia kuwaeleza watu matatizo yao, asiyewajua hudhania kuwa hawa ni matajiri, hudhania kuwa hawa wanacho. La yasaluna an-nasa ilhafa, hawa waombi watu kwa kuwasongeza. Ikitokea kwamba wametaka msaada, hawaombi watu kwa kuwasongeza, nipe nipe nipe, hawafanyi kitu kama hicho. Hawa ni watu Mwenyezi Mungu amewasifu ndani ya Qur'an, na ndiyo hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambayo imekuja kwa riwaya mbalimbali. Bwana Mtume aliposema laisa almiskinu bihadha at-tawafi alladhi tarudduhu at-tamratu wat-tamratani wal-luqmatu wal-luqmatani wal-aklatu wal-aklatani walakinna al-miskina alladhi la yajidu ghinan yughnihi wala yuftanu lahu fayutasaddaqa alayhi wala yasalu an-nasa ilhafa. Mtume asema maskini wa kweli sio yule ambaye hutembea tembea katika majumba akaomba, hapa akapewa tonge moja, akaenda nyumba ile akapewa tonge, akaenda nyumba ile akapewa tende, akaenda nyumba ile akapewa mfuko wa unga. Mtume asema huyo si maskini. Maskini wa kweli ni yule ambaye kwamba hana na hataki watu wajue kuwa hana. Yeye hana na amejizuia kwa namna ambayo kwamba watu wakimwangalia wamuona kuwa huyu anacho, na ilhali maskini hana mtu kama huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema huyu ndiye maskini ambaye Mwenyezi Mungu amemsifu ndani ya Al-Qur'anul Karim. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema laisa almiskinu alladhi tarudduhu at-tamratu wat-tamratani wala al-luqmatu wal-luqmatani Innamal miskinu alladhi yata'affaf. Mtume asema maskini si yule anayeomba akapewa tende moja, tende mbili, tonge moja, matonge mawili. Maskini wa kweli ni yule anayejichunga na kuomba. Huyo ndiye maskini, ndiye aliyesifiwa ndani ya Al-Qur'anul Karim, ndiye aliyetambuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hii. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mwanadamu kuficha ufukara wake, mwanadamu kuvaa vizuri watu wakimwangalia wakamuona kuwa huyu ni tajiri, mwanadamu kukaa vizuri mpaka watu wasijue kwamba huyu ni maskini, ndiyo mafundisho aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad. Haina maana kwamba ikiwa wewe ni maskini basi nguo unazovaa lazima ziwe na viraka, viatu unavyovaa kimoja kiwe ni bluu, chengine kiwe ni chekundu, ukitembea watembea kama mgonjwa ili kuwafahamisha watu kwa wewe ni maskini. Si Uislamu. Uislamu bakia na umaskini wako, lakini ufiche watu wasijue kuwa wewe ni maskini. Mtume Muhammad atuambia hivi, Mtume asema waman ista'affa a'affahu Allahu. Waman ista'affa, mtu akijizuia kutembea na kuomba, a'affahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamsaidia asitembee na kuomba. Waman istaghna aghnahu Allah, na mtu ambaye atajitosheleza haendi kuwaomba watu, basi Mwenyezi Mungu naye atamtosheleza. Waman istakfa kafahu Allah, na yule ambaye kwamba atatosheka na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Kwa hivyo siku unapofungua mlango wa kutembea na kuombaomba, umejifungulia mwenyewe mlango wa umaskini. Siku unapofungua mlango wa kutembea na kuombaomba watu riziki yako ya nyumbani, umejifungulia mwenyewe mlango wa kudharauliwa. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuambia maskini wa kweli ni yule ambaye hana, lakini na hataki watu wajue kuwa yeye hana. Na hii ndugu zangu ndiyo sira aliyokuwa nayo Mtume. Mtume Muhammad hakuwa tajiri. Mtume Muhammad alikuwa ni maskini. Mtume Muhammad maisha yake yalikuwa ni magumu. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam hakuna mahali mtamuona ametoka amekwenda yuwatembea yuombaomba kupata riziki. Na ikiwa Mtume njaa imemshika sana, basi humwendea sahaba katika masahaba ambao Mtume yuwajua huyu ni kenda, hata kuwa na kinyongo atasaidia. Ndugu zangu, tukizungumza kwamba Mtume alikuwa ni maskini, tukizungumza kama Mtume alikuwa ana dhiki kama watu wengine, hatumpunguzii Mtume cheo chake, atabakia kuwa ni Mtume. Lakini soma hadithi ya Mama Aisha, asema tulikuwa tukiketi nyumbani siku tatu hakujawashwa jiko. Mke wa Mtume asema siku tatu hakujawashwa jiko, maana yake watu hawajui wapike nini katika nyumba ya Mtume. Angalau sisi leo nyumbani yaweza kuwa hakuna mboga lakini unga uko, yaweza kuwa hakuna hichi lakini hichi kiko. Mama Aisha asema tulikuwa tukiketi siku tatu nyumba za wakeze Mtume hazijawashwa jiko, hakujapikwa chakula. Watu wakamuuliza Mama Aisha, sasa mlikuwa mkiishi vipi ikiwa mlikuwa hamupiki, si mlikuwa mna njaa? Akasema tulikuwa tukiishi na al-aswadani, maji na tende peke yake. Yeye ni mtu akisikia njaa yuachukua tende yuwala yuanwa maji, yuaenda kafika wakati mwingine akisikia njaa yuachukua tende yuwala yuanwa maji. Lakini siku tatu watu wako ndani ya nyumba ya Mtume na moto haujawashwa, watu hawajapika. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi hii tushaizungumza mara kadhaa, lakini nimependa tutoe ile sura ya Mtume kwamba alikuwa ana njaa na humsikii kuambia watu kwamba mimi nina njaa. Tumezungumza katika vita vya Khandaq, Wakati maswahaba wachimba lile shimo kwa muda wa siku 7, watu wachimba shimo ili makafiri wakija wasiweze kuingia Madina. Shimo ambalo kwamba limechimbwa mchana na usiku, watu walikuwa wakibadilishana zamu, wengine wakichimba mchana, wale wakaenda kupumzika, wengine wakichimba usiku, wale wa mchana wakipumzika. Mtume Muhammad hakuketi kama boss kwamba yuwaambia watu chimbeni. Mtume alikuwa akichukua sururu akishuka mwenyewe katika shimo akipiga. Mtume alikuwa akichukua silaha akiingia mwenyewe kwenye shimo, au kama ni shepe, mtume akitoa mchanga. Wakati mtume yuendelea kuyafanya haya, Jabir akimwangalia mtume akamuona mtume katika tumbo ameweka jiwe, kisha amechukua nguo amefunga amekaza, ili ile njaa ya mtume isiwe itamtatiza katika kuendelea na kazi. Jabir akajiuliza, yani mtume ana njaa kiasi cha kwamba mpaka kwenye tumbo afunga jiwe na nguo ili njaa yake isimtatize kufanya kazi. Haya ndugu zangu yafanywa na mtu ambaye lau atawaambia maswahaba nina njaa, kila mmoja ataingia nyumbani apike chakula amletee Mtume Muhammad. Lakini muangalie Mtume yotufundisha kwamba tuficheni ufukara, tuficheni umaskini, kutembea na kila unemuona barabarani, leo sina kitu, kila umuonaye leo nyumbani mambo makavu, watoto wamfukuzwa skuli hivi, kila umuonaye tuishi kwa rehema ya Mungu bana, lakini mambo ni hivyo hivyo, si Uislamu. Jabiri akakimbia nyumbani akamwambia mkewe, hali niliyomuona nayo mtume si ya kawaida, kuna chochote? Mke akamwambia kilichoko ni pishi moja ya ngano na kile kijimbuzi kidogo. Akakichinja kijimbuzi, akamwambia na hii pishi tengeza chakula, mimi ndakumuita mtume aje na watu wawili watatu, ili angalau wapate kula, mtume apate nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoitwa na Jabir, mtume akawaambia masahaba wote, masahaba zaidi ya 1400, mtume awaambia Jabiri amepika chakula nyumbani, amefanya karamu, ataka ikifika mchana sote tukale nyumbani kwake. Jabiri ashtuka, mtume, ya Rasulullah, ni kijimbuzi na pishi, waniitia watu wote hawa 1000 na mtume amwambia hakuna neno, wewe nenda mwambie mkeo asifungue chungu wala asipakue mpaka mimi nitakapofika. Ndugu zangu, nataka tupate kitu kwa mtume kwamba njaa aliyokuwa nayo mtume si peke yake. Mtume Jabiri alimuona, lakini katika msikiti wa mtume kulikuwa kuna watu 400 waitwa ashabu sufa. Hawa watu 400 hawana mahali pa kulala, walikuwa wakilala msikitini kwa mtume. Riziki yao ilikuwa ni kusaidiwa, yule amevuna vizuri awaletee hichi, yule awaletee hichi. Miongoni mwa hao watu 400 ni Abu Huraira. Katika tarikhi wajulikana ashabu sufa, na wote hawa wako na mtume katika kazi. Leo mtume ameitwa akale yeye, na hawa watu 400 ambao wana njaa mtume awapeleke wapi? Ale yeye kama kiongozi, na hawa raia zake awafanye nini? Mtume akawaambia wote tendeni kwa Jabir tukale chakula. Na Mtume Muhammad akaenda akakiombea dua chakula, akauombea dua mchuzi, akamwambia mke wa Jabir, wewe pakua, usiangalie ndani, pakua tu. Watu wakileta wewe pakua, sahani iende. Wakala watu zaidi ya 1400. Kila mtu akala kushiba, hawakula kwamba ni kupangusa matonge mawili. Kila mtu akala akashiba, na Mtume Muhammad na yeye akala, na mke wa Jabir na Jabir kikabakia wakala. Walipofungua chungu ikawa kimebakia cha wao na familia tu, wakala wao chakula kikaisha. Sallu ala habibikum. Tupiga mfano huu ndugu zangu, ninapokusudia mimi nakusudia mtume kwamba ana dhiki ya njaa, lakini hakuna amuelezaye. Huu ndio Uislamu. Ndugu zangu, sote hapa tuna dhiki.
Ikiwa mtu hana dhiki na hili, ana dhiki na lile. Uislamu mzuri ambao tutatakikaniwa leo tutoke nao hapa msikitini kwetu, ufukara wako kama kuna dharura ya kushtaki, mshtakie Mungu. Umaskini wako kama kuna dharura ya kumwambia, mwambie Mungu. Na ikiwa kuna dharura ya kumwambia mtu kwamba mimi sina, basi afadhali mwambie mtu ambaye unajua kuwa atakusaidia, hata kwenda kusema. Na Mtume alikuwa akiyafanya hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine njaa ikimzidi, Mtume alikuwa akijaribu katika masahaba ambao Mtume awaamini. Siku moja Mtume ametoka usiku. Mtume ametoka usiku siku moja hakulaliki, njaa imemshika. Mtume kila akivuta usingizi, usingizi hauji. Mtume akatoka, alipotoka barabarani akamuona Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar, na wao wametoka, kila mtu yuwatembea hajui yuenda wapi. Mtume akawauliza mna nini? Sayyidina Abu Bakar akamwambia Mtume, mimi nimetoka nyumbani kwa sababu ya njaa, nyumbani hakuna. Sayyidina Umar walipomuona akamwambia Mtume, nimetolewa na njaa ya Rasulullah. Mtume akamwambia na mimi pia nimetolewa na njaa. Sasa tufanye nini ya Rasulullah? Mtume akamwambia twendeni kwa sahaba fulani ana vijimbuzi mbuzi, nimwambie angalau chinje kimbuzi kimoja na sisi tule. Wakaenda, ule sahaba akasikia raha, akawachinjia mbuzi, akawachomea, wakala mpaka wakashiba. Kisha Mtume akamwambia Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, thumma latusalunna yawma idhin anin naim. Siku ya Kiyama hii starehe ambayo tumeipata leo kula hizi nyama za kuchoma, tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Kwa hivyo Alimamu Shafi'i asema jauharul mar'i fi thalathin, mtu thamani yake ni katika vitu vitatu. Kitu cha kwanza ambacho ukishikamana nacho utakuwa na thamani mbele za watu ni kitmanul faqri hatta yadhunna an-nasu min ghaflatika annaka ghaniyun, ni kuuficha umaskini wako, watu wakikuangalia wakakuona wewe ni tajiri, wakakuona wewe nyumbani unacho, na kumbe nyumbani hali haijuai ni Mwenyezi Mungu. Hapa ndipo mahali thamani ya mtu itapatikana. Jambo la pili ambalo Alimamu Shafi'i wasema mtu akiwa nalo thamani yake huzidi kwa watu ni kitmanul ghadabi hatta yadhunna an-nasu annaka radhin, kuzificha hasira mpaka watu wakikuangalia wakaona wewe umeridhika na kumbe hujaridhika. Watu wakikuangalia wakakuona hujakasirika na ilhali hasira zinkuja tele. Kitmanul ghadab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu watu ambao wakikasirika waweza kuzikontroli hasira zao. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghaidha wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu awasifu watu ambao yunfiquna fi sarrai wad-dharra'i, wakiwa nacho hutoa, na wakiwa wanadhiki pia hata kama ni kitu kidogo hutoa. Walkadhimina alghaidh, watu ambao wakikasirika hasira zao huzimiliki, hasira zao huzikontroli. Walafina anin nas, watu ambao wakikasirika ni wepesi kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu awapenda wenye kufanya wema. Hawa wamesifiwa ndani ya Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Ibn Mas'ud, siku moja awauliza maswahaba, awauliza ma ta'udduna as-sur'ata fikum, hodari wa kushikana mereka katika nyinyi nani? Hodari wa kushikana mereka kama zile michezo wanaoangalia watoto, ile mambo ya wrestling yale, ni nani hodari wa kushikana mereka? Maswahaba wakamwambia Mtume, alladhi la yaghlibuhu an-nasu, ni yule ambaye hashindwi, kila anayeshikana yeye mereka yeye ndiye atakayemshinda, huyo ndiye hodari wetu. Mtume akamwambia laisa bidhalika, hodari si huyo, bali ni yule ambaye kwamba yamliku nafsahu inda alghadab, Hodari wenu ni yule ambaye akikasirika yuwaweza kumiliki hasira zake, akaonekana kwamba yuko sawa, na ilhali ndani ya moyo wake amekasirika. Katika hadithi nyingine Mtume asema, man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunaffidhahu da'ahu Allahu yawma alqiyama ala ru'usi alkhalaiqi hatta yukhayyirahu min huri al'ain ma sha. Mtume asema yoyote ambaye ataudhiwa akaweza kuficha hasira zake, asizidhihirishe hasira zake, siku ya kiyama ataitwa kwa jina fulani bin fulani, njoo. Akienda mbele ya Mwenyezi Mungu kupangwe mahurul aini, aambiwe katika hao wanawake chaguo mtakaye. Kwa nini? Kwa sababu alikasirishwa ndani ya dunia na akaweza kuzimiliki hasira zake, watu wasijue kwamba amekasirika kiasi gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojiliwa na ule sahaba, amwambia Mtume, ya Rasulullah, ausini, niusie kilma ambacho la asalu ahadan ba'dak, sitomuuliza mtu baada yako. Mtume akamwangalia yule sahaba akamwambia maneno mawili, akamwambia la taghlab, usikasiriki. Yule sahaba akaona mbona mawili tu, akamwambia Mtume, zidni, niongezee mengine. Mtume akamwambia tena la taghlab, usikasiriki. Yule akamwambia Mtume, zidni, niongezee ya Rasulullah. Mtume akamwambia tena la taghlab walakal janna, usikasirike, na ikiwa utaweza kukontroli hasira zako wewe utakuwa mtu wa peponi. La taghlab walakal janna, miliki hasira na mimi nahakikisha wewe utakuwa ni katika watu wa peponi. Kwa hivyo Alimamu Shafi'i asema mwanadamu kuwa na thamani mbele za watu ni awe na uwezo wa kuficha hasira zake anapoudhiwa. Mtume atuambia katika hadithi, ndugu zangu, na hii hadithi ni muhimu, naomba tuisikize kwa vizuri. Mtume asema inna min sharri nnasi, mtu mbaya zaidi, mtu muovu zaidi, man tarakahu nnasu ittiqaa fuhshihi, ni yule ambaye watu wamuogopa kwa sababu ya ulimi wake. Mtume asema huyu ni mtu mbaya sana. Ye ni mtu ambaye kwamba ulimi wake ni mchafu, mpaka ukikosana naye watu wakwambia unkosana na yule, bamjua yule, yule ana matusi ya ajabu ajabu. Wewe unkosana na yule, basi jitayarishe kutukanwa mpaka ushangae, mpaka watu wa mtaani waogopa kukwambia jambo, watu wana wasiwasi na wewe kwa sababu ya ulimi wako, kwamba namna ulivyomkali. Sasa wewe utaona kwamba mtaa mzima huu waniogopa, lakini Mtume Muhammad asema wewe ndiye mtu muovu zaidi, mtu ambaye kwamba umewafanya watu wa kuogopa kwa sababu ya ulimi wako namna ulivyo mbaya. Ndugu zangu Waislamu, tusomeni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna gani Mtume alikuwa akiweza kumiliki hasira zake. Mtume yuko nyumbani kwa Mama Aisha, akaja mtu akabisha. Yuko nyumbani kwa Mama Aisha, akaja mtu akabisha kwa Mtume Muhammad, na yule mtu Mtume hampendi. Mtume akimsikia akimwona mtu, Mtume hudhika. Yule bwana alipoingia, alipokaribishwa, Mtume akaifungua sura yake na bashasha, wakazungumza. Yule bwana akatoka akaenda zake. Kisha Mama Aisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, huyu mtu humpendi, mbona umeifungua sura yako namna hii? Mtume akamwambia Mama Aisha, ni kweli kuna baadhi ya watu hatuwapendi, nyoyo zetu za walaani haswa, lakini tukiwaona twazifungua hizi sura, basi jui kama kuna chochote. Amemiliki hasira. Mtume siku moja aulizwa na Mama Aisha, amwambia Mtume, ya Rasulullah, ni siku gani ulipokuwa Maka ilikuwa ngumu kwako? Mtume asema ni siku niliyokutana na kabila la kina Abdu Yalil, kabila la kina Abdu Yalil ibni Abdi Kulal. Nilipokutana na hawa siku yangu ilikuwa ngumu. Mtume asema nilikwenda nikawafanyia dawa, walinitukana matusi ambayo sijawahi kuyasikia. Mtume asema nikatoka nimejawa na hasira, natembea sioni kitu mbele yangu.
Mtume asema wakati natembea nikafika kwenye uwanja, nikasikia sauti juu yaniita ya Muhammad. Mtume asema nikiinua macho nikiangalia namuona Jibril yuko na malaika mwenzake. Jibril anambia Mtume, Mwenyezi Mungu yakusalimia. Na Mwenyezi Mungu asema haya majibu ambao hawa watu wankuudhi, hata yeye pia amemuudhi. Kwa hivyo amenambia nije na huyu malaika mwenzangu unayemuona. Sema chochote ukitakacho kwa hili kabila, huyu malaika awamalizie. Huyu kazi yake ni kuangamiza tu. Yule malaika akamsalimia Mtume akamwambia salamu alayka ya Rasulullah. Mtume akamwambia wa alayka salam. Amwambia nasubiri amri yako, tusema nifanye nini kwao? Mtume akamwambia nenda, waacheni hivi hivi, pengine watoto wao watakuja kuniamini. Waacheni na matusi waliontukana nayo, lakini huenda wakazaa watoto wakaja wakaniamini. Angalia namna Mtume alivyokuwa amezimiliki hasira. Lau tungelikuwa ni sisi leo, watarajia watu wale wangelikuwa wako wapi leo? Ingelikuwa ni historia katika tarikhi. Waislamu ndugu zangu, kuwa na hasira nyingi na jambo dogo tayari wachukua maamuzi, jambo dogo kidogo ni hivi, si katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad. Thamani yako itakuwa kubwa siku ambayo utaweza kuzimiliki hasira zako wewe mwenyewe. Mtu akakufanyia jambo kubwa, lakini ukaweza kuzimiliki hasira mpaka yule mtu akikuangalia akaona ni kama hukukasirika, na ilhali lao yuwaupasua moyo wako, ataona namna unavyoteketea kwa ghadhabu, namna alivyokasirisha. Lakini akikuangalia katika sura yako yuwakuona ni mtu uko sawa, wacheka na yeye, wazungumza na yeye, na ilhali ndani ya moyo wako wamwapiza mtu kama yule. Hapa ndipo siku thamani yako itapanda, kama alivyozungumza Alimamu Shafi'i katika hadithi nyingine ya Abu Huraira. Kumalizia masala haya, Mtume asema arba'un man kunna fihi wajabat lahunna aljanna, mambo manne ukiwa nayo utaingia peponi. Mtume asema, kisha Mtume akasema wa hufidha minash shaitan, na ukiwa na haya manne Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na shaitani. Jambo la kwanza Mtume asema man yamliku nafsahu hina yarghabu, atakayeimiliki nafsi yake wakati akipenda, wakati akipenda kitu. Kuna watu katika sisi ndugu zangu ni watumwa wa matamanio, watumwa wa matamanio. Akiona mwanamke mzuri basi wazimu kichwani shekhe, kama ambaye ameapizwa mbio mpaka ahakikishe amempata. Atakayemiliki nafsi yake wakati akitamani, akipenda kitu, ukikipenda kitu ukaweza kujikontroli, Mtume Muhammad asema wewe ni katika watu wa peponi, na sheitani Mwenyezi Mungu atakuhifadhi naye. Jambo la pili, Mtume akasema wahina yarhabu, wakati akitishia mtu, mtu amekuudhi, umeamua amtishia, ukiweza kujimiliki katika jambo kama hili, kadhalika Mwenyezi Mungu atakujalia wewe katika watu wa peponi. Jambo la tatu, Mtume akasema wahina yashtahi, wakati mtu akitamani kitu. Jambo la nne, Mtume akasema wahina yaghlabu, wakati mtu akikasirika, akiweza kumiliki hasira zake, atakuwa ni katika watu wa peponi. Haya ni mambo mawili Alimamu Shafi'i asema ndiyo thamani ya mwanadamu, kuficha umaskini na kuzuia hasira. Jambo la tatu ambalo Alimamu Shafi'i amelizungumza kumalizia khutba yetu, asema wakitmanu shiddati hatta yadhunna nnasu annaka mutanaamun, kuficha matatizo mpaka watu wakikuangalia wakakuona kuwa una starehe na huna starehe yote, ni katika mambo ambayo humfanyisha mtu thamani yake ikaongezeka, kuficha matatizo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, namalizia na maneno ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Siku moja alipokuwa na wanafunzi wake wawasomesha, akawaambia wanafunzi, mtu akishikwa na maradhi, kule kutembea tembea na kuwaeleza watu, sasa mimi nina maradhi ya moyo, mimi nina sukari, mimi ni katika kumshtaki Mwenyezi Mungu. Na Imamu Ahmad akawaambia haya maneno Yamezungumzwa na Talut. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, kwa wanaosoma tarikhi, ni katika maimamu waliopigwa kwa sababu ya fitna ya kwamba Qur'ani imeumbwa au haikuumbwa katika khilafa ya Al-Mu'tasim. Alipigwa sana. Kile kipigo alichopigwa kilimtia athari katika utu uzima wake, akawa yuaugua. Katika maradhi yake ya kufa, Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal na ule uchungu wa kupigwa akawa yuwapiga vitunu ile kwa ile hali ambayo kwamba yuwasikia. Wanafunzi wakamwambia Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, wakumbuka siku moja watusomesha, ulituambia ya kwamba Taluti amesema hivi na hivi na hivi. Je, huku kupiga vitunu si katika kumshtaki Mwenyezi Mungu? Akawaambia wanafunzi wake, kuanzia leo sipigi kitunu mpaka nitaondoka duniani. Na hakupiga kitunu tena mpaka akaondoka duniani. Achelea nini? Aogopa kwa kupiga kitunu wanafunzi wasije wakaona kwamba yamshtakia Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hii, ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika sisi ana dhiki zake, hakuna asiyekuwa na dhiki. Kila mmoja katika sisi ana makero yake. Kila mmoja hapa ana matatizo ambayo aweza kuyazungumza na ana matatizo ambayo hawezi kuyazungumza. Jaalia ndugu yangu Muislamu kwamba matatizo yako yote mwenye kuelekezewa ni Mwenyezi Mungu. Usimueleze mtu matatizo, kwa sababu hata ukaja ukaniambia imamu, mimi nina hivi na hivi, sina zaidi ya kukwambia pole, sina zaidi ya kukwambia basi fanya hivi, sina zaidi ya kukwambia Mwenyezi Mungu atakufungulia, Mwenyezi Mungu atakusahilishia. Awezaye kuniondolea mimi Muhammad matatizo yangu na mwenye kuwaondolea nyinyi matatizo yenu ni Allah. Huyu awezaye kuondoa matatizo ndiye ambaye sisi tumuelekee. Ama kuelekeana na kuzichukua shida zako kila umuonaye. Na haya ndiyo maradhi ndugu zangu yanayotusumbua leo. Nendeni siku za Ijumaa mjini, nendeni Ijumaa mjini mkawaangalie kina mama wa Kiislamu na mabuibui yao. Ni mambo ya aibu. Yeye watu wampangana laini kwenye duka, kila apitaye apewa shilingi 5. Basi duka ambalo kwamba atapewa pesa nyingi atatiliwa shilingi 10. Ndugu yangu, ni kuaibishwa, ni kujitoza thamani, au waona ni kupata? Na si wanawake tu, mpaka waume. Siku hizi ukienda mjini utakuta wazee na makanzu yao na vikoi vyao na makofia yao, atembea amuonaye amemnyoshia mkono. Wakati huyo unayemnyoshia mkono na yeye watafuta mtu amnyoshie mkono. Lakini sote tukichukua matatizo yetu, tukinyosha mikono yetu kwa Mwenyezi Mungu, atampa kila mmoja katika sisi, na katika ufalme wake hakupungui chochote, ila ni kama sindano kutiwa ndani ya bahari ikatolewa, ndicho kitakachokuwa kimepungua katika ufalme wake. Mwenyezi Mungu atutengezee hali zetu, Mwenyezi Mungu atutengezee maisha yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.